Hii ni wiki ya derby, Dar es Salaam derby. Sasa tunawatafuta, tunakuja kuzungumza na mashabiki wa Simba alikadhalika na mashabiki wa Yanga, lakini leo tumemfuata mshabiki wa Simba ambaye unajua katika mpira kuna mtu ana mahaba au ana mapenzi ambayo yanazidi kupitiliza. Leo tumemfuata mwanadada mmoja ambaye amejichora tatuu ya Simba. Unajua kuchukua ile hatua ya kuweza kuchora tatuu ya katika mwili wako ya kitu fulani ambayo utaishi nayo katika maisha yako yote ni jambo kubwa sana, lakini ni mtu ambaye amejiandika au anajulikana kama Miss Simba. Sasa leo tumemvamia tu, hatujampa taarifa. Tunakuja mpaka kwake, tumefanikiwa kuupajua ni hapa kwa sababu ni mtu maarufu katika mtaa wao. Ngoja tuvue viatu, ndio ustaarabu huu. Ustaarabu wa Kiafrika, maanake kuna mvua nyingi bwana, like, matope mengi, lakini tumeweza kufika. Hodi. Wow. Mtazamaji, kama tulivyokuambia leo tumevamia tu, na ukilinganisha Dar es Salaam sasa hivi kumekuwa na hali ya mvua mvua, lakini tumeweza kufika kwa sababu tumemuulizia ni mtu maarufu Miss Simba. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Fresh, karibuni.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi nashukuru kwa kunitembelea.
Unang'aa.
Shukrani sana.
Kuelekea derby afu unang'aa hivyo, nini siri yako? Kwanza napenda tungepata hata viti na vitu vingine kama hivyo. Ngoja tupate viti tuweze kutulia na tuweze kuzungumza naye mambo mengi zaidi ya kimaisha, biashara zake, alkadhalika, tuweze kufahamiana zaidi, maana tunakuwa tunamuona tu uwanjani ni mtu ambaye ana mahaba na wekundu wa Msimbazi Simba. Aggy au Miss Simba. Kwanza mimi nataka uniambie hili Miss Simba, kwa nini uliamua kujiita Miss Simba? Wengine wanajiita labda nani Kichuya, si fulani fulani Mugalu. Si unajua ni mtu anachukua jina la wachezaji, lakini ukaamua kujiita jina la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mi nimeamua kujiita hivyo kwa sababu na mapenzi na timu yangu. Ni mapenzi na timu, na kwa sababu naipenda timu, that's why nimeamua kujiita jina hilo la Miss Simba. Okay, ukijiita jina la mchezaji, mchezaji atakuja ataondoka Simba, hawezi kuishi milele, na ujue kwamba Simba iko pale, sisi tutaondoka, tutaiacha Simba iko hapo, na ndio maana nimeamua kujiita Miss Simba. Yeah.
Nataka sasa historia yako fupi katika soka, yani kwa maana ulianza vipi?
Take two. Aje niangalie mimi. Geuza kiti hivi niangalie mimi.
Nataka nimrahisishie.
Sawa, haya tunataka kujua, twende.
Tunataka tufahamu historia yako fupi katika soka. Ulianza vipi kulipenda soka kwa maana mpaka ukajikuta wewe ni mshabiki wa Simba? Yani tupe kisa hapa na kihistoria mpaka leo hii tunakuona wewe ni Miss Simba.
Mimi familia yetu ni familia ya mpira. Babangu nasemaga babangu ni Simba na mamangu ni Yanga. So kulikuwa na ushabiki wa mpira tangu tukiwa wadogo. Kwa hiyo mpaka tunakuwa yale mapenzi yalishakuwepo kwenye damu. So nimefika katika umri fulani wa kuwa mtu ambaye kidogo najielewa, nikawa naelewa nini nataka, nini nifanye, njia gani nipite. Ndio nikaamua kuwa Simba, nimeipenda Simba na support Simba. So kuna wakati nilikuwa naishi Mwanza. Sasa hapo ndo kisa kinapokuwa kinaanza cha mimi kuwepo sehemu mbalimbali, labda kuzurura na timu au kwenda huku kwenda huku. So wakati nilikuwa Mwanza, ikicheza Simba popote nikawa natamani kwenda. Yaani hapo ndo ule ushabiki ulikuwa umekolea haswa. Kwa hiyo nilikuwa nafunga safari natoka
Muda gani, kipindi gani, labda mwaka gani unaweza kukumbuka?
kwa wakati ambao nimeanza kusafiri kuanzia mwaka 2015 kuja mbele. Kwa hiyo Simba ikiwa inacheza kwenye mikoa ya jirani na Mwanza, nikawa naenda Mwanza pale. Dar es Salaam sana sana nilikuwa nakuja kwa ajili ya mechi moja tu ambayo ni ya derby. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwa sababu nilikuwa najisikia furaha na najisikia raha kuisupport Simba, najisikia raha kuwa shabiki wa Simba kwa sababu napata furaha. Na hicho kitu nilipandikizwa tangu udogoni na baba yangu. Kwa hiyo zamani wakati sisi ndo tunakuwa tuko wadogo wadogo vijijini kule TV zilikuwa hakuna, tulikuwa tunasikiliza tu wachezaji kwenye redio. Kwa kipindi hicho Simba ilikuwa inafanya fanya vizuri, tunasikia na nini. Kwa hiyo nyumbani pale kulikuwa na ushindani wa baba na mama. Kwa hiyo upande wa baba tulikuwa tunakunywa sana soda kwa sababu Simba ikiwa ikifanya vizuri basi mnaletewa crate ya soda na nini na nini, mnashangilia pale. Kwa hiyo ndio ikaanzia hapo, kwa sababu ni mtoto, mapenzi ya kuipenda Simba yakaanza kutokea hapo. Kwa hiyo ndo paka sana sana sana, na ndio maana ikawa hivyo na mpaka nakuwa na mpaka sasa huwezi kuniambia chochote kuhusu Simba.
Soda nyingi umekunywa sana za Simba.
Yeah.
Hapo hapo naongezea kabla, lakini kuna taarifa kwa mamako ni Yanga.
Hapo
Mnaishi vipi sasa? Mamako Simba, wewe Yanga, baba Simba.
Okay, mamangu ni Yanga na ni Yanga kindakindaki, Yanga wa kulialia. Lakini pamoja na kwamba yeye ni Yanga, haituzuii ule uhusiano wa mama na mtoto au mama na familia yake. Ule uhusiano mwingine unabaki pale kwenye mpira, mambo ya mpira, utani wa mpira uko pale pale, tunataniana kuhusu mambo ya mpira, lakini always yule ni mzazi wako na atabaki kuwa mzazi wako. Kwa hiyo ile heshima ya mzazi itabaki pale na mambo ya mpira kidogo yanakuwa ni ya mpira. Kwa hiyo tunataniana, tunafurahi. Sometimes ni mzazi, ukimtania sana atachukia. Kwa hiyo unakuwa na mipaka ya kumtania. Kwa hiyo unaongea kidogo afu unanyamaza kwa sababu yeye ni mtu mzima tayari. Kwa hiyo akiongea sana wewe utabaki kumsikiliza kwa sababu yeye ni mzazi. Kwa sababu mwisho wa siku ukimtania sana atajisikia vibaya. Huwezi kumtania kama vile tunavyotaniana na watu wengine. Yeah.
Na last year niliona kwamba ulirudi kidogo nyumbani kusalimia, lakini nikaona ukapost kwenye Instagram yako umempa zawadi baba, sijui nadhani ilikuwa jezi, lakini mama sidhani kama ulimpa zawadi gani. Hii akuumia labda.
Mamangu anapata zawadi, namnunuliaga jezi za Yanga. Jezi za Yanga nazinunua natuma. Nakumbuka kisa kimoja ambacho siwezi kukisahau mpaka leo na kinanitesa. Pia kilinitesa. Nilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, ilikuwa msimu uliopita, ile Morrison alivyotufunga goli moja. Nakumbuka asubuhi ya siku ya mechi ndo siku jezi imemfikia mama. Mama ndo amepata jezi yake ya Yanga. Ila amepokea tu jezi asubuhi ile, akanipigia simu. Akaniambia, mwanangu, leo unaenda uwanjani lakini usiende na matokeo, nisije nikakupoteza. Leo tunawafunga. Basi ikawa ni utani ule tumezungumza pale kwa basi tukaenda kwenye mechi ndo Morrison akaja akatufunga goli moja. Ile iliniuma sana. So nikawa nahisi ile jezi niliyompa ndio imesababisha haya yote yaliyokuwa yametokea. Kwa hiyo namnunulia mama jezi, baba anamnunulia jezi na wadogo zangu pia wanapata jezi, na huwezi kukuta kwenye familia yetu kila mtu anavaa jezi yake. Mamangu jezi ya Simba hawezi kuikubali hata kidogo, yani umpe hawezi kuikubali. Na akitaka jezi yake ya Yanga akikwambia umnunulie, umnunulie. Hata ukimwambia mama mimi siwezi kununua, chukua hela nenda nunua jezi yako, atatumia ile hela afu baadaye atakudai jezi, atasema mimi nataka jezi, anataka wewe mwenyewe ufanyaje, umnunulie, kwa sababu yani anataka kuonesha kwamba tusimtenge kwa sababu yeye ni Yanga, basi chukua nenda ukanunue mwenyewe au nunua mwenyewe jezi yako.
Umnunulie. Ndio.
Hapana, mnunulie umpelekee. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho anakipenda, na mimi nafanya hivyo kwa sababu ni mama yangu, ni mzazi wangu. Siwezi kumtenga kwa sababu eti anashabikia Yanga basi sio nikampendelea sana baba, hapana.
Vizuri sana. Na hapo umezungumza kwamba mpira labda wekundu wa Msimbazi ile kuanza kusupport kusafiri nayo mikoani, umeanza kama kwenye 2015 kuja huku, maana yake mpaka sasa hivi inaweza ikawa kwenye miaka 7, 6, 7 tuseme. Nataka nijue hizo tattoo zako kwamba ulichora lini? Maanake tunaona ushabiki miaka 7 hapa ni mtoto anaanza la kwanza mpaka la 7, yani kwamba sio umekomaa sana. Kwa maana kwanza tattoo ulizichora lini kwa kuonyesha, maanake ni mapenzi makubwa hayo ambayo umefanya, na hizo tattoo zipo ngapi?
Kwanza hizi tattoo nilianza kuchora ilikuwa msimu wa mwaka juzi, ile msimu ambao Simba anaingia hatua ya robo finali tulipokuwa na kocha Aussems.
Au sio?
Ile tattoo yangu ya kwanza nilichora ilikuwa hii ya mkononi ambayo ndio ya Miss Simba Sports Club. Yaani wakati hii sasa ndio wakati ambako nimeamua kujichukulia ile jina la Miss Simba.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo nikaamua kuweka kabisa ile jina. So hii ndio ilikuwa tattoo yangu ya kwanza. Na ilikuwa kabla hatujaingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tukaenda tukacheza, baadaye tulipoingia hatua ya robo finali nilijisikia furaha sana na niliona hii timu inafanya vizuri, inanipa raha, inanipa furaha, ndo nikaongeza tattoo zingine mbili ambayo ilikuwa ni ya logo ya klabu na tattoo ya mnyama ambayo ni Simba. Kwa hiyo nina tattoo tatu zote zinahusiana na Simba Sports. Kwa hiyo Simba inapofanya vizuri na mimi naendelea kujisikia raha, nafanya kitu kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo nasubiri na tattoo moja ambayo nitaichora kama endapo msimu huu Simba itachukua kombe la Afrika. Tukichukua kombe la Afrika na itakuwa ndo tattoo yangu moja na itakuwa ya mwisho, sitochora tattoo nyingine.
Yaani ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa sababu hiyo nafikiri ndo itakuwa mwisho wetu kwa timu yetu. Tukifikia hatua hiyo basi itakuwa bado moja ambayo nitaichora kwa sababu ya kufikia hatua hiyo.
Nataka nifahamu maamuzi ya kuamua kuchora tattoo, kwa maana yalikuja tu kwa mwenyewe, bwana, nimependa hichi kitu na sasa naweka hapa katika mwili wangu, maana ni kitu ambacho utadumu nacho kwa maisha yako tuseme. Maamuzi au kuna mtu ambaye alikuconvince kwamba uchore?
Sijawahi Kulazimishwa na mtu au kushauriwa na mtu kufanya hichi kitu ni kitu ambacho kilikuja kwenye akili yangu. Unaona watu wanakuwa na wapenzi wao, wanachora wapenzi wao, wanachora waume zao, wake zao, mwisho wa siku wanafanya nini? Wanakuja wanaachana na nini? Mwisho wa siku mtu anafikiria kufuta ile. Lakini mimi siwezi kuiacha Simba, siwezi kuacha kuisupport Simba. Hicho ndio kitu ambacho nilifikiria kipindi hicho. Siwezi kuiacha Simba. Nafanya nini kwa ajili ya hiki kitu ambacho nakipenda? Nafanya nini kwa ajili ya kitu ambacho kinanipa furaha? Wengine wakipa furaha wanawachora watu wao, lakini mimi Simba ndio inanipa furaha. Kwa nini nisifanye kitu kwa ajili ya Simba? Nitafanya nini? Sikuona kitu ambacho naweza nikakifanya ambacho kitakuwa kumbukumbu ambayo itakaa kwangu kumbukumbu, hata nikiona, hata ikinitokea nini, chochote kitakachonitokea huko mbele kwenye maisha yangu sitokaa kujutia hicho kitu. Ndio nikafikiria nikasema nafanya hiki kitu na sikulazimishwa na mtu, ni mapenzi yangu na ni maamuzi yangu mwenyewe.
Nataka nifahamu, unajua kuna vitu vingi ambavyo watu wanaweza kawa wanajiuliza, unajua na kukuwa wanatazama pale watazamaji, unajua wanasema kachora hii, kuna tatu yako nadhani ulichora hiyo kama logo ya klabu ile ya mnyama Simba kwenye Instagram yako kitambo, na ukasema bwana, mimi huyo Simba ndo mume wangu, Simba ndo kila kitu kwangu. Kwanza tunataka tufahamu kwa yani ni kweli yani kwamba hauna mtu ambaye labda unajua kuna mwingine anaweza kusema kwa nini mbona anakuwa busy sana na Simba, si unajua eh? Kwa maana unaweza ukasafiri hapa ukasafiri huku, maana yake tunajua kama ungekuwa na mtu wakati mwingine anaweza kukwambia labda usiende. Nataka nifahamu kwanza hiyo ikoje kwa upande wako.
Kwanza kwa mimi ni mwanamke. Na mtu anapokuona wewe kama mwanamke kama mimi, mtu mwingine akiniona au watazamaji wakiwa wananiona, watazamaji pia wakiwa wananiona, mtu hawezi kuamini kama huyu mtu hana mtu.
Sio tu mwanamke pisi kali sema.
Kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo maisha yangu mengine ambayo ni tofauti na haya ambayo watu wamenifahamu, huwa ninapenda sana awe private. Watu sipendi sana kuzungumzia maisha yangu mengine, lakini the way
Ulikuwa na maana gani yani? Maana ulisema wewe mwenyewe bwana Simba ndo mume wangu.
yeah, ndio kitu ambacho nakipenda.
Ukachanganya kidogo.
Simba ndio kitu ambacho nakipenda na ndio furaha yangu. Kwa hiyo kama naweza kwenda popote kwa ajili ya Simba, kama naweza kufanya chochote kwa ajili ya Simba. Unajua kwa sasa hivi ni ngumu sana mtu kukuangalia akaona mwanamke huyu kila mahali Simba, kila mahali yupo. Kwa hiyo hata yale mahusiano kidogo yanakuwa yanaleta shida, ila sipendi, inaweza kawa yupo au pia inaweza kawa hayupo, lakini sipendi sana kuzungumzia maisha yangu mengine au mahusiano yangu mengine.
Yaani tuseme atakuwa yupo lakini tunataja tufahamu yani una balance vipi, kwa maana lazima wewe ni mtoto wa kike na ni mtoto mzuri. Lazima utakuwa na mtu kwamba una balance vipi, kwa maana una shughuli zako lakini unaisupport Simba, inapokuwa Simba na wewe lazima uwepo.
Kama yupo means kwamba anakubali kila kitu ambacho nakifanya mimi. Kwa hiyo lazima unapokuwa na mtu unajua kama huyu mtu umemkuta yuko katika mazingira gani. Kwa sababu unapoamua kuwa na mahusiano, siwezi kusema ninaye au sina. Siwezi kusema kwa sababu haijafikia official kusema kwamba nina mtu. Kwa hiyo kama yupo na kama ananiona au kama anasikia kwamba yoyote ambaye anaweza kuwa anaingia katika mahusiano na mimi, mimi si kwamba anatakiwa akubali kile ambacho mimi nakifanya, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho ninachokipenda. Na unapokuwa unampenda mtu au unapoamua kuwa na mtu, means kwamba unamkubali vile alivyo, unamkubali vile na vyote ambavyo unamkuta navyo. Yes, nimekubali, najisacrifice kwa ajili ya mtu fulani, najitoa kwa ajili ya huyu mtu. Kwa hiyo inawezekana yupo akawa
Kama akitokea lakini na akakwambia bwana labda mimi sitaki kujihusisha sana na Simba.
itakuwa ngumu kwa sababu huku ndo nilikojielekeza na huku ndo ambako maisha yangu yalipo. Kwa sababu kila mtu kwenye maisha yake anachagua kitu ambacho anakipenda. Kila mtu anafuata kile ambacho anakiona, hiki hapa kinani ya furaha yako ilipo.
Furaha yake.
Hiki hapa ndo ninachokitaka kwenye maisha yangu. Maisha yangu nataka yawe hivi. Kwa hiyo mimi ndo jinsi ninavyotaka maisha yangu yawe. Hivi ndo nilikopitia na hii ndo njia yangu. Kwa hiyo atakaye kuja au lazima support na lazima akubali vile nilivyo.
Kwa akikupenda lazima akusupport. Tuzungumzie lifestyle kidogo. Ni mazoezi sana, unapenda sana mazoezi, kwenda gym, nini kutengeneza body, lakini muonekano wako rasta dreads hivyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe tu vimekuja automatically au ni ulikuwa una plan bwana mimi nataka niwe hivi ninavyoonekana?
Mimi tangu nikiwa mdogo, tangu niko shule, nilikuwa nakimbia shule, nilikuwa napenda kukimbia riadha, nilikuwa nakimbia kipindi tuko shule mita shumta, nilikuwa nakimbia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nacheza netball. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napenda michezo na napenda mazoezi. Yaani mazoezi mimi kama mimi, kwa sababu mazoezi ni afya. Na si tunatembea sana, unatembea sehemu mbalimbali. Kama mwili wako kidogo haupo strong, means kwamba hata magonjwa mengine ni rahisi sana kukuingia. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi, unapokuwa strong, unaepuka magonjwa ambayo Sio magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo unafanya mazoezi, napenda kufanya mazoezi kwa sababu kwanza mazoezi yanani keep busy, afu yanafanya akili yangu inakuwa inafikiria, nakuwa active muda wote. That's why napenda sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo iko hivyo na napenda sana na nitaendelea kufanya mazoezi always.
Ndio, maanake watu wengi wanapokuona, wanapokutizama, wanasema Miss Simba, umechora tattoo ya Simba nini, umevaa nguo za Simba nini. Unajua wengine wanaweza kusema hivi dada huyu kweli anaweza kuvaa hata magauni labda hivi kawaida, wengine hawajaweza kukuona. Labda wewe ushai kuvaa au unayo magauni mengi tu ambayo
Navaa magauni navaa. Kienda kanisani, siwezi nikavaa suruali kwenda kanisani. Lazima nitavaa gauni. Kwa hiyo navaa gauni, sketi navaa. Kwa wakati ambao pale ambapo naweza kuvaa, lakini ninapokuwa katika harakati za michezo au kwenye kwenda uwanjani, naweza kwenda uwanjani nimevaa gauni na nini. So lazima ninakuwa napenda sana kujiweka kisports kwa sababu mimi napenda sports, ni mtu wa sports. Kwa hiyo napenda sana kujiweka hivyo, ya napenda sana kujiweka hivyo.
Nataka nifahamu ukiachana na pati ya furaha, kwa maana unapata happy, kitu gani ambacho Simba wewe labda vitatu imekufaidisha na unasema bwana mimi nanufaika na Simba, na ukiachana na furaha tangu uanze kushabikia?
Kwanza kupitia Simba, kwanza moja, na nimekutana na watu wengi. Nakutana na watu wengi, watu mbalimbali, watu tofauti tofauti. Of course namshukuru Mungu najulikana kidogo najulikana, namshukuru Mungu. Pili nafanya shughuli zangu mbalimbali kupitia Simba. Kwa mfano naweza ninauza kwa mfano nauza jezi za Simba ambazo ndo zinanisupport mimi kwenda ya original, yes, ambazo zinanisupport mimi kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuisupport timu yangu.
Jezi original.
Ya hicho cha pili. Kingine inanifanya hata nikifika sehemu nikitaka kitu au huduma au nikitaka huduma ya mara moja napata, kwa sababu una kidogo mtu anakufahamu, unakuwa unapata urahisi wa kufanyiwa jambo fulani au wa kusaidiwa jambo fulani. Kwa hiyo hizo ni faida kubwa ambazo nazipata kupitia Simba.
Ndio, kwa upande labda wa biashara ambao unafanya, labda kuna changamoto gani ama ambazo unakutana nazo katika biashara yako ya jezi?
Mimi kwa mfano nauza jezi online kupitia mtandao. Nauza kupitia mtandao. Kuna wakati mwingine kuna mtu yuko sehemu nyingine anataka jezi lakini hakuamini. Haamini kama kweli mzigo wake unaweza ukamfikia salama, haamini. Labda pia kuna watu ambao wanafanya biashara za namna hiyo, sio za jezi za Simba tu, hata biashara zingine, lakini wanawatapeli watu kupitia mitandao kama hivyo, nauza kitu fulani, tuma hela nitakuletea. Kwa hiyo wanakuwa hawapeleki vile vitu kwa wakati au wanawasumbua wateja wao. Kwa hiyo kwangu mimi pia hiyo ni changamoto, kwa sababu unakuta mtu ile kukuamini kidogo inakuwa ni ngumu, lakini ya namshukuru Mungu tunavyozidi kwenda na jinsi watu wa Simba wanavyokuwa wananiona, wanaponiona kila mahali wananiamini, na namshukuru Mungu kwa kweli napata kidogo kitu ambacho kinaweza kanisupport mimi kuisupport Simba na maisha yangu, na naweza kuuza jezi zangu kupitia online.
Nataka nifahamu namna ambavyo unajisikia kwa kuweza wewe kupata labda ni miongoni mwa wadada ambao wana ufuasi mkubwa katika klabu ya Simba kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ambayo unaweza kukupa madili mengi na kufahamiana na watu wengi kama ulivyosema. Kuna kipindi ulichaguliwa kwenye kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde, ni jambo kubwa kwako.
Bado nipo mpaka sasa.
Bado upo. Nataka uzungumzie hiyo unajisikiaje, lakini pili nataka uzungumzie, maana watu wengi wanasema wewe ni mwanadada mrembo na ni mzuri, lakini kuna baadhi unajua una support labda wachezaji katika peji zako vile, vipi hakuna usumbufu wote DM bwana madam eh?
Kwanza kupitia biashara zangu ndo kama vile nilivyozungumzia, lakini kupitia Simba pia kitu kingine ambacho faida nyingine ambayo napata pia ni hiyo ambayo niliitwa kwenye kamati ya kuhamasisha ya uhamasishaji wa Taifa Stars. Kwa hiyo na hiyo na yenyewe ni faida. Nafikiri kama sio Simba pia nisingeweza kujulikana au kuonekana. Kwa hiyo hiyo pia katika ushabiki mimi ni mwanamke ndio, napenda Simba na wafuasi wengi Instagram kidogo, sio wengi hivyo, lakini wale kidogo ambao ninao kidogo Kufuatwa DM nafikiri ni kwa mwanamke yoyote, sio mimi tu, ni kitu cha kawaida mtu kufuatwa au kunini, kwa sababu mimi ni mwanamke.
Ni kawaida
Sio kufuatwa tu DM kwenye mitandao, lakini hata katika maisha ya kawaida, katika mazingira ya kawaida tofauti na mazingira ya mtandao, ni vitu vya kawaida. Sio kwamba kwa sababu tunaposti wachezaji au na nini. Wachezaji wa Simba mimi nawaposti kwa sababu naisupport Simba, na wale ni wachezaji wa Simba, na wale ndio wanaotupa sisi furaha, na wale ndio wanaifanya Simba yetu inakuwa hapa ambako tuko sasa, na wale ndio wanafanya sisi sisi mashabiki tunaringa, tunajulikana, ni kwa sababu ya wao. Unafikiri kama ingekuwa timu yetu haiko vizuri au ingekuwa labda timu yetu iko vibaya, nafikiri hata sisi wengine tusingekuwa tunatamba kama hivi tunavyotamba sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana mtu kufuatwa na kufuatwa DM na nini, ni vitu vya kawaida, lakini havinisumbui kwa sababu mimi ni mwanamke na najielewa na najua nini nataka, nini nafanya na kipi ambacho ni sahihi.
na vikusumbui.
Yeah.
Unadhani Simba sasa hivi ina kitu gani special? Kwa sababu katika ligi ya mabingwa imeweza kufanya vizuri zaidi, kumaliza katika wa kwanza katika kundi, lakini imeweza kuzifunga Giant wale kama AS Vita, El Ahly, Merrikh, wote wameweza kuwafunga. Na msimu uliopita ile walikuwa wanafunga tu labda kwa Mkapa, lakini sasa hivi wanaweza kupiga back to back kama Vita, wakatoka sare na Merrikh kule kwao, lakini na mpira mwingi wameweza kupiga labda zidi mbele ya Ahly kwao. Labda unadhani kuna kitu gani special Simba wanacho ukilinganisha labda na misimu mingine?
Kwa kweli kwanza, kitu cha kwanza niseme Simba ya sasa hivi ni ya tofauti. Wanasema kulikuwa na Simba bora huko nyuma, nafikiri sisi wengine hatujaiona. Mimi nitazungumzia hii na ambayo naiona sasa ndo Simba bora kuliko Simba zingine ambazo zimepita. Simba ya sasa hivi ipo vizuri kwa kila kitu. Kwanza kuanzia uongozi, management iko vizuri, wamejipanga. Angalia hata bodi yetu, ni watu waliokuwepo pale ni vichwa, wanajua nini wanataka. Kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza kusema kwanza, tangu Mo aingie Simba, tangu tumpe Mo awe, yani achukue zile hisa 49%, tunaona kitu gani ambacho kinafanyika ndani ya Simba. Tunaona mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika ndani ya Simba. Kwanza kwa muda mfupi tulipata viwanja vyetu vya mazoezi. Unajua hiyo ni faida kubwa sana kuliko ile unahangaika leo sio tukafanya mazoezi sehemu gani tukafanya hivi. Lakini sasa hivi unakuwa na uwanja wako wa mazoezi, timu inakuwa imetulia, watu kisaikolojia na yenyewe inakuwa inaleta faida fulani. Alafu kitu kingine pia katika upande wa usajili wa wachezaji tumefanya usajili mzuri sana. Alafu pia kwa msimu, yani kwa hii misimu miwili mitatu hatujabadilisha sana wachezaji. Hatujawatoa wachezaji wengi tukawaleta wachezaji wengi. Hapana, tumebakiza wale wachezaji ambao ni muhimu na tumeongeza ambao ni wa muhimu zaidi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinatufanya sasa hivi tuonekane tuko bora sana. Alafu kingine pia benchi letu la ufundi. Benchi la ufundi liko vizuri. Tuna benchi zuri, tuna kocha ambaye ni mzuri, unamuona saizi ana mechi 14 kashinda mechi 18, kashinda mechi 14, ka draw 3, kafungwa mechi 1. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unamuona ni kocha wa namna gani, na mechi moja alofungwa kafungwa na timu kubwa Afrika, timu ya tatu duniani. Umeona? Kwa hiyo timu ya tatu ya pili ya duniani.
Ya tatu.
Kwa hiyo uone kwamba ni kocha wa namna gani na tuna benchi la namna gani. Angalia kocha wa viungo, mwangalie kocha wa magolikipa. Sasa hivi hata magolikipa wetu tunaona wanacheza vizuri. Kulikuwa na mipira ikipigwa ya cross, mipira ya juu, tulikuwa hatuko vizuri. Lakini sasa hivi unaona kabisa tuna kitu gani kinafanyika ndani ya Simba. Kwa hiyo tumejipanga kuanzia viongozi, wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, na that's why sasa hivi tunafanya vizuri, na imani kwamba Mwenyezi Mungu akiendelea kutusaidia hii hatua ya robo finali tutavuka, tutaenda hatua nusu finali, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuende mpaka finali.
Hapa nilikuwa nahangaika kusoma manake ulivyokuwa unazungumza imeandikwaje, unaweza kunisaidia kwanza?
Hii imeandikwa tunakwenda kuwakera. Hii tunakwenda kuwakera ni tunakwenda kuwakera Yanga tarehe 8.
Mtazamaji, ni derby hiyo inaelekea hapo, inazungumziwa tarehe 8. Kwanza tunataka tuzungumzie, unaenda kuwakera, una kitu gani special ambacho wewe unaona kabisa kweli unaenda kuwakera?
Special of course, kwanza nataka kuzungumzia derby kiujumla. Derby ni mechi ya derby ni mechi ambayo haitabiriki. Haitabiriki kwa sababu Ile ni derby na derby kila siku itabaki kuwa derby kwa sababu kwenye derby mtu anaweza akawa anafanya vibaya mechi zingine au akafanya vizuri mechi zingine, lakini mnapokutana kwenye derby huwa ni mechi ya watu wawili, yani ni mechi ya pande mbili. Kwa hiyo mtu anataka, yani kwenye msimu mzima lazima mfunge mpinzani wake.
Mbona kama unaanza kupepesa macho tena, unaenda kuwakera tena?
Hapana, nazungumza yani kiujumla, lakini nakuja kwenye point. Kwa hiyo derby huwa ni inakuwa derby na mimi sipendi sana kuzungumza katika zile nini wanasema historia. Lakini mimi napenda kuzungumza hapa tulipo na tunapoelekea. Kwa hiyo tunaenda Jumamosi na najua kwamba pia mzee wa kuwakera ana hamu sana tarehe 8 apate nafasi ya kucheza ili awakere zaidi. Na hii ni special kabisa kwa ajili ya tarehe 8, na imani kwamba tarehe 8 tutacheza mpira mzuri kwa sababu tuna kikosi kizuri. Kama nilivyotangulia kusema, pia tuna benchi la ufundi zuri na tumejipanga vizuri na timu yetu inafanya vizuri. So Tanzania tu tunafanya vizuri mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo nina imani kwamba tarehe 8 tutacheza mpira mzuri, na kwa kweli Yanga waje tucheze mpira. Waje tucheze mpira, mpira uchezwe uwanjani, waache zile butua butua zao na mambo mambo mengine, lakini na imani tukiingia uwanjani mpira ni dakika 90, sisi kama Simba tumejipanga na tutaenda kucheza soka safi ambalo litamburudisha kila mtu na tutapata ushindi, tena sio ushindi mdogo, tutapata ushindi mnono na ushindi wa magoli mengi.
Hapa kwako una Chris Mshimbakope Mugalu, hapa una Meddie Kagere, una John na mtu wa kuitwa Lamine Moro, lakini wana ninja wenyewe wanasema ninja ambayo watamkabidhi Bernard Morrison. Si umeelewa? Unadhani kwa defense hii ya kina Dick Job, ya kina Kibwana, inaweza kweli ikafua dafu kwa masteka wako unavyowajua?
Kwanza mpaka sasa yani nataka kukwambia kwamba kikosi ambacho ni bora ni kikosi cha Simba, afu defense bora ni ambayo haijafungwa magoli mengi pia ni Simba. Kwa hiyo yani tukiacha tu sisi Simba ambao tuko bora kimchezo, yani tutakachokwenda kuwafanya wale ni kitu kimoja kikubwa sana. Ila jina ninachotaka kusema kwamba Simba hakufungi Bernard Morrison peke yake, hakufungi Mugalu, hakufungi Kagere peke yake, anakufunga mtu yoyote. Yoyote yule anayepata nafasi anakufunga magoli, anafunga goli. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa mechi ya tarehe 8 yoyote atakayepata nafasi atafunga goli na tutapata ushindi mzuri sana. Na kwa kweli Yanga wajiandae kwa mpira wao ambao tumeuona. Unless otherwise labda watabadilika kwa hiyo tarehe 8, lakini kwa vile tunavyowajua kwa kweli tutaenda kuwaonyesha soka, tutaenda kuwafundisha mpira unachezwa vipi na so mpira butua butua.
Marefa wamewekwa hadharani, unafikiri ina athari yoyote kwa maana kwa ukilinganisha umuhimu wa derby yenyewe wa mchezo huu?
Tuache mambo ya kizamani, mimi nafikiri sasa hivi tuende kwa mambo ya kisasa. Kwa hiyo walivyowekwa hadharani ni sawa kabisa na haina haja ya kuficha, tufiche nini? Sasa hivi tunapoelekea Tanzania tunatakiwa tuwe na watu ambao ni waelewa, tunatakiwa ni watu ambao wajue mpira unataka nini. Waache mpira uchezewe uwanjani, waache kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Si kwamba walikuwa wanaficha marefari maybe watahongwa au marefari watanini, hapana, haipendezi. Kwa kweli hivyo walivyofanya sasa hivi ni sawa tu, wajue kabisa marefari watakwenda kuchezesha mchezo wetu ni marefari fulani, na mchezo uko wazi, mchezo hauchezwi chumbani, mchezo unachezwa uwanjani, mpira wa wazi, kila mtu anautazama uwanjani. Waache wakafanye kazi yao, tuone watakachokifanya, ila tunachowaomba kwamba waangalie zile sheria za mpira zinataka nini, zinafanya nini, pale ambapo inakotakiwa kutenda haki, tenda haki, mpira uchezwe vizuri, watu waburudike, waone mpira mzuri, kwa sababu refa unapoharibu unaharibu mchezo mzima, unakuwa umeharibika, unakuwa upenzi. Lakini ukifanya vizuri na mpira wenyewe unaonekana na unaona kama mechi tuliocheza ya FA ya msimu uliopita ile ya nusu finali tulivyocheza na Yanga, tulivyofunga goli 4 zile kwa 1. Umeona referee alikuwa fair sana. Yule refa alikuwa fair kwa kweli, mimi nampa pongezi zake. Kayoko anaitwa. Alikuwa fair sana, alichezesha ule mchezo vizuri sana na tukaona mpira mzuri, mpira biriani, mpira linachezwa vizuri. Lakini kama kocha aliochezesha mechi ya 1-1, goli la kusawazisha la no, sio la Sapongo, la kusawazisha alosawazisha
Sapongo mechi gani unazungumzia? Maanake kuna mechi iliyopita ama zile za nyuma?
mechi ya 1-1, goli la kwao la penalti Ile penalti kwa nje ya box.
Tuisila Kisinda anakatwa.
Anakatwa nje ya box lakini wakaweka penalti. Kwa hiyo na sisi tukaja tukasawazisha. Kwa hiyo ile sasa refa wa namna ile pale anakuwa anaharibu mchezo kwa kweli, na mchezo haukuwa mzuri kwa sababu referee hayuko fair. Kwa hiyo refa akiwa fair na amewekwa wazi na ameonekana ni nani, kwa hiyo mimi na imani kwamba watafanya vizuri na watachezesha mpira mzuri.
Cha mwisho sasa cha kumalizia cha kuambia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakutizama pale, Aggy, una nini cha kueleza kuelekea kwenye derby?
Mimi siku zote nachoweza kusema kwamba kwanza wana Simba waje uwanjani. Hiyo tarehe 8 waje uwanjani kama Mwenyezi Mungu akitujalia tukiweza kufika hiyo tarehe 8. Wanaoweza waje uwanjani, waje kuangalia timu yao, na imani kwamba Simba hii itafanya vizuri, Simba itacheza vizuri na hatimaye tutachukua ushindi. Na hakuna raha ya ubingwa kama hujamfunga mtani wako. Hakuna raha ya ubingwa kama hujamfunga Yanga. Ubingwa tutaufurahia, tutaushangilia vizuri kama tukimfunga Yanga, lakini kama tusipofanya hivyo, hata tukipata ubingwa unakuwa hauna burudani. Kwa hiyo mimi na imani kwamba yani inabidi tu na mimi ninachotaka kusema sio tu kwa mashabiki wa Simba peke yake, kwa wachezaji wetu pia, kama wataweza kutuona au kuiona hii video hii, kwamba nataka kuwaambia kwamba tunaomba waipiganie Simba hiyo tarehe 8.
Kitakuwa kidonda kimetoa msumari.
Tunahitaji ushindi, hatuhitaji draw wala hatuhitaji kufungwa. Tunataka ushindi, tunataka tufurahie ubingwa wetu kwa furaha zote, kwa sababu kama unaona kombe la Mapinduzi tu wamechukua lile kombe tena kwa penati, kwa sisi wachezaji wengi hawapo, wamechukua lile kombe lakini wanatutambia mpaka leo. Kwa hiyo raha ya Simba na Yanga, umfunge mwenzako pale ndo inapokuwa raha zaidi. Kwa hiyo na sisi tupate ubingwa tukiwa tumemfunga Yanga, nafikiri itapendeza sana.
Aggy,
Mimi nani na swali. Kwa mfano ikitokea labda siku imetokea tatizo, tunafahamu kwamba wewe ni Simba na muda mwingi unakuwa umevaa jezi ya Simba, sawa, kwa sababu ni timu yako. Ikitokea labda bahati mbaya siku umekosa nguo yote ya kuvaa, kuna jezi ya Yanga hapa, unaweza ukavaa?
Hapana, siwezi kuvaa.
Kwani
Labda swali lako uliweke vizuri bwana Ndimbo. Yaani itokee labda tuchukulie atuombee iwe hivyo. Umepanda pikipiki, umefika njiani, kwa maana labda ulipata kijiajali kidogo, lakini kwa maana nguo yako labda ulivaa chini ya Simba lakini ikachanika. Sasa ili uweze kujistiri, wewe ni mtoto wa kike, unahitajika uvae labda hapo kuna nguo ya kanga ya Yanga ama track ya Yanga, utavaa ama itakuwaje?
Kama ni nguo ya Yanga siwezi kuvaa nguo ya Yanga. Kusema kweli siwezi kuvaa nguo ya Yanga, na kama nilikuwa kwenye pikipiki means kwamba na uwezo wa kurudi nyumbani, au naweza nikaenda nyumbani, au naweza nikaenda sehemu ambako naweza nikapata nguo nyingine, hata kama ni maduka yako karibu ninaweza nikaenda nikapata kitu kingine cha kureplace, lakini sio nguo ya Yanga.
Na yani ulishapata tatizo, yani nguo imetatuka na kwa maana utatembea hivyo hivyo.
Nitavumilia hilo tatizo langu, nitalivumilia. Kwa sababu niko kwenye pikipiki, of course nitapanda pikipiki, nitaenda mpaka hapo nilipo, nitatafuta kitu kingine cha kujistiri, lakini sio nguo ya Yanga.
kuelekea derby, tunaamini derby ni mchezo ambao una pressure kubwa sana, hasa kwa mpaka makocha na wachezaji pia. Kuna wachezaji baadhi tunasikiaga story ikifika kama derby waga wengine wanatetemeka kwenye kambi. Wewe kama shabiki, kuna mchezaji yote wa Yanga ambaye unamhofia kuelekea mchezo huo?
Kwa kweli mimi hakuna mchezaji ninayemhofia wa Yanga. Hakuna hata mchezaji mmoja ninayemhofia, kwa sababu hata ukiangalia timu nzima ya Yanga, yani ni mchezaji mmoja wawili labda wanaweza kuja Simba. Tena kuja Simba yenyewe akija ni wataanzia bench na sio kwamba watakuwa kwenye first 11 ya Simba. Kwa hiyo sina mchezaji yote ninayemhofia, naiona ni timu ya kawaida kama tulivyocheza na timu, kwa mfano timu za kanda ya Ziwa tumeweza kuvuna pointi zote. Kwa hiyo naiona Yanga ni kama Gwambina, naiona Yanga kama Mwadui, naiona Yanga pia kama Kagera Sugar. Kwa hiyo sioni kama ni timu ya kutisha au wana wachezaji wa kutisha kiasi hicho.
Na mkichukua hiyo ndio finali yenu manake.
Ya tukichukua, yani ndo bingwa wa nchi.
Atakayoshinda pale manake kuna uwezekano mkubwa kuwa bingwa.
Ndo bingwa wa nchi na imani kwamba hata kama itokee vipi sisi ndo mabingwa.
Aggy, tukushukuru sana na asante sana kwa kutukaribisha.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante, nimefurahi, juisi yako ni nzuri sana.
Shukrani sana.
Bana, huyo ni Mrs Simba, Agnes wenyewe wanamuita hivyo au vipi? Ni mdada mmoja akashakwambia yuko single jamani. Kwa hiyo hapo mnaruhusiwa kutuma barua za maombi au vipi? Mimi bwana naitwa Isaya Gosa Mombena, siku hizo wananiita Umoja wa Mataifa.